Somo la Diamond limeanza kuwaingia vijana. Unaambiwa Diamond namna anavyotengeneza na kujitangaza na kulinda brand yake, basi vijana wengi wameamua kumuiga. Unaambiwa kwamba somo la Diamond Platnumz la namna ya kutengeneza, kujitangaza na kulinda brand limeanza kuwaingia vijana baada ya star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize naye ameanza kutumia magari ya kifahari kama Rolls Royce kwenye nchi za watu, lengo lake likiwa ni kujitangaza zaidi na kutengeneza brand kama Diamond Platnumz anavyofanya siku zote pale anapokuwa ameenda kwenye nchi za nje. Harmonize yupo Johannesburg, South Africa kwa ajili ya ujio wa albamu yake mpya ambayo ataitoa siku za hivi karibuni, ambapo na Harmonize naye ameonekana akitumia gari aina ya Rolls Royce akiwa huko, kwa mjibu wa Diamond Platnumz ambaye yeye anaamini kwenye kujitengeneza lakini na kulinda brand yake na kujitangaza kwa kuweza kutumia vitu vya thamani ya juu. Basi amekuwa ni somo kubwa zaidi kwa vijana, kwa kuwa yeye mara nyingi amekuwa akitumia private jet, hatumii ndege za kawaida kama kulinda brand yake, lakini amekuwa akitumia magari ya kifahari akiwa nje ya nje. Basi Harmonize kama ni mtu ambaye aliweza kukulia kwenye mikono ya Diamond Platnumz, basi huwa anachukua somo kama lilivyo kwa kaka yake na kuweza kulitumia, na ni mtu ambaye anajua mambo hizo pindi unapomfundisha vitu. Na safari hii anaonekana kuiandaa albamu yake ambayo itatoka hivi karibuni, ambayo itakuwa ni albamu yake mpya kabisa. Kwa sasa yupo South Africa ambako huko anatengeneza hiyo albamu, yani anaendelea na kuiandaa hiyo albamu, na huko ameonekana akitumia vitu vya gari yani vya thamani ya juu kama ni kulinda brand yake isije ikachafuliwa na kutengeneza brand yake iweze kuwa imara zaidi, huku wengi wakidai kwamba somo basi analitoa Diamond Platnumz basi limekuwa likiwaingia vijana taratibu taratibu, na sasa limemfikia Harmonize.